Is 7,300. Unfortunately, the price of DOC last week go up again and the feedstuff go up again. So we really see a food inflation.
Samani kuku kwa commodity
Ya
ambayo ameseparate mapaja na
Complete. Wana mgongo, mapaja.
unaona kwa namna gani ambavyo unaona price inaweza ikaongezeka.
Yeah. Kama nilivyosema mheshimiwa pale mwanzo, kama watu wetu watabadilisha aina ya uzalishaji wao, badala ya kuzalisha na kumuuza kuku mzima wakamchinja na wakaanza kuprocess na kupaki, unaweza ukaona kwa mfano haya ni mapaja tu, kilo moja shilingi 9,000. Bado kuna migongo, kuna nyama ya kidari ambayo najua ndio bado ina thamani zaidi. Kuna mabawa ambayo baadaye tutayaona yalivyokuwa na soko kubwa hapa kwetu. Kwa hiyo ni aina ya kuweza kuboresha, kuweka tija kwenye
Peleka sana chakula Komoro sasa hivi, especially vyakula vya ng'ombe.
Ya ile ya nani stock
Na sio kama hatuwezi kuzalisha, tunaweza kusema ile demand. Umeona? Ile demand kwa bado haijafikia huko.
Lakini kwenye distribution ya eneo kuna mambo ya protein, distributor wa
Protein,
kuna masuala parent stock, supply protein, alafu kuna mambo ya service provider.
pale service provider
Kwa nini msitumie opportunity ya service nyingine kama hiyo
ya kufanyaje?
kwa ajili ya kupromote hiyo organic stocking?
Ujue tatizo sio tatizo, sio promotion. Tatizo ni kwa soko. Mtu anaona hailipi kununua chakula ambacho ni ready made akaweza kumkuza yule mnyama kwa kiwango kile, alafu bado akapata profit out of. Mfano kama sasa hivi unakuta kwenye changamoto sasa hivi mheshimiwa kwenye BRELA. Sasa hivi soko la BRELA la Mheshimiwa Tauro hapa atatuambia wafugaji wa kuku wamedrop sana. Na sio kama wamedrop eti hakuna walaji, lakini bei, umeona bei za vyakula ziko juu, kumlisha yule kuku mpaka akafikia kile kipindi, umeona, ukaweza kumnini, inakuwa ni profit inakuwa imepungua sana. Well, that's an issue ambayo inabidi tuliangalie inshallah.
Sawa. Mnauza kwa bei hizi ambazo hizi mbele customer.